Kuna mambo yale ambayo unafaa kuyajua na mambo yale ambayo yatakusaidia. Tafuta kujua yale mambo ambayo yanaweza kukusaidia wewe kufaulu, kusimama na kupata kile unachohitaji. Kuna mambo yale ambayo yanaweza kuacha unashindwa. Moja ni kutokuwa na mwelekeo, marafiki na kutembea bila mtazamo au kuwa na mtazamo wa kufikiria kushindwa. Habari, hujambo? Jina langu naitwa Syaviha Mulengya na kukaribisha kwenye channel hii. Najua kwamba kuna mambo mengi mazuri ambayo nimekuandalia. Lengo langu ni kuhakikisha kwamba kuletea ujumbe wa tumaini, kwa sababu tumaini itakusaidia kufaulu. Leo hadithi yangu ni mambo yale unahitaji kila siku. Kulikuwa mzee mmoja ambaye alikuwa ameishi siku nyingi. Sasa mzee huyu akiwa amechoka, kuna watu walienda kumtembelea. Najua wazee wana hekima. Hivi mzee alipotembelewa, kaambiwa ni mambo gani ambayo mtu anaweza kufanya kila siku ili aweze kuwa na maisha ya furaha. Basi wale waliomtembelea, walioomba mawaidha kwake, akawaeleza kwamba kila siku mtu anahitaji imani, kwa sababu maisha ni imani. Tunatenda vitu kwa imani. Unajua, unapoamka, unapokula, unafanya kila kitu unafanya kwa imani, kwa sababu ungekumbuka kwamba unapoabiri gari, unaponunua kitu, hujui hicho kitu kinatoka wapi, kitafaa namna gani. Ni kuamini. Manake mtu anahitaji kuwa na imani. Basi akasema, kweli imani itasaidiaje mtu? Mzee akawaambia kwamba kweli mtu akiwa na imani inamsaidia kuona makubwa, na mtu akiwa na imani inasaidia hata kuwa na amani. Kama hauna imani unakosa amani. Basi leo tunataka tuzungumzie ni mambo gani ambayo mtu anahitaji kila siku. Na kwa kweli nimekueleza imani itakusaidia kuendelea vizuri. Na watu wengi wameshindwa kufanya vitu vikubwa ni kwa sababu hawana imani ndani ya wenyewe na hawaamini Mungu kwamba anaweza kuwasaidia. Na ni jambo moja ambalo ni mzuri uamini ya kwamba kweli inawezekana. Basi kama unataka kufanya mambo makubwa kila siku, unahitaji kutamka ushindi. Kuna nguvu katika masemo. Jua kutumia ulimi wako. Ulimi wako unaweza kukuzuia na ulimi wako unaweza kukufanya wewe kuendelea kufanya mambo makubwa. Usemi una nguvu. Yale unayotamka utayatenda, yale unayotamka utayapata, na yale unayotamka kwa watu wengine ndio unaweza kuyaona. Hivi angalia ni nini unasema na nani na wakati gani. Chunguza usemi wako. Usikuwe mtu wa kutamka mambo. Zungumza kwa akili, kwa hekima, kwa upendo, kwa upole. Tamka ushindi. Sema mimi najua, ninayo imani hii. Jua kutamka. Kuna watu wengine wanatamka, wanajitamkia mabaya. Unaona mtu kama mimi huyu, nafikiri naweza kupata kitu. Jua kujitamkia mema kama unataka kupata hayo mema. Ni vizuri wakati unajiangalia kwa mira au kwa kioo, jitamkie mema. Sema mimi huyu najua. Ukijua kutamka, kwa sababu nimekueleza kuna nguvu katika maneno, hivi chunguza masemo yako. Hata wakati unapotamka, unapozungumza na mtu, au kuna wazazi zaidi, wazazi ukisikia anatukana mtoto, ningekuambia jifunze kutamka ushindi, jifunze kutamka mema, jifunze kutamka vizuri. Usipojua kutumia ulimi utaharibu. Ukijua kutumia ulimi vizuri utajenga, utabariki, utafariji, utaponya. Lakini nikukumbushe kwamba uhusiano nyingi, ndoa nyingi zimeharibika kwa sababu ya ulimi.
Na wengi wako na vidonda kwa sababu ya ulimi. Watu hawakujua kutamka maneno, waliwaambia maneno ya kuwavunja. Nakumbuka ya kwamba mtu atakumbuka yale uliyomwambia. Hivi mambo yale unahitaji kutamka ushindi. Jitamkie ushindi, tamkia watu ushindi. Sema ninaona kwako wewe ni mtu wa maana, wewe unafaa, wewe haufai. Angalia ni nini unaozungumza zaidi wakati umekasirika au wakati una raha. Usiwe masemo yako yanaweza kukuzuia. Kitu cha pili unahitaji ni kutenda mambo kwa bidii. Ni kweli unataka kufaulu, tenda kwa bidii, weka bidii. Wakati mwingine unafanya kazi lakini haujitoi. Toa moyo wako wote kwa hiyo kazi. Fanya kazi kwa bidii, usiwe mvivu, mregevu kwa kazi. Ifanye kama umepata kufanya kitu, kifanye kwa bidii. Ya tatu, tegemea Mungu, ukijua ya kwamba ushindi na baraka zinapatikana kwa Mungu. Neno la nne la maana sana ambalo unahitaji kila siku na ndani ya maisha ni tafuta mawaidha. Mambo ambayo haujui kuna watu wanayajua. Mambo ambayo hauwezi kuna watu wanayaweza. Mambo yale ambayo yanaonekana magumu yana suluhisho. Tafuta mawaidha. Kwanza mawaidha tafuta kutoka kwa watu wenye akili, wenye hekima. Na pia tafuta mawaidha kutoka kwenye neno. Neno la Mungu lina majibu kwa kila maswali unakuwa nayo. Hivi tafuta mawaidha. Ukipata mawaidha itakusaidia kuwa na akili, kuwa na hekima, kujua, kutambua, kuvumbua. Mipango inaharibika kwa kukosa mawaidha. Tafuta watu wa kukushauri, kukueleza. Uwe tayari kuuliza watu, nifanyeje kwa ajili ya jambo hili? Watu wengi wanauoga kwa kuomba mawaidha. Usiwe unauoga kuomba mawaidha. Enda umwambie mtu, nahitaji jambo fulani. Mawaidha yatakusaidia wewe kujenga. Tafuta mawaidha, hiyo itakusaidia kila siku. Uwe tayari kusikiliza, uwe tayari kujifunza, uwe tayari, kwa sababu ukipata mawaidha itakusaidia kwenda mbele. Neno la tano lile unahitaji ni kutoa woga. Kutoa woga kwa mambo yale unayoyafanya. Hakika ukiwa na woga hautaweza, itakuzuia kufanya mambo makubwa. Na tenga muda wako vizuri. Ni jambo la muhimu sana. Jua kupanga muda wako. Wakati mwingi tunafikiri tuna muda mwingi, lakini kila muda una wakati. Jua kupanga vizuri. Uwe na wakati wako na Mungu, wakati wako mwenyewe, wakati wako na familia, wakati wa kazi. Si wakati wote ndio wakati wa kazi, na unasahau wakati wako na Mungu. Unahitaji kupanga muda wako vizuri. Hivi kama unataka kuwa na matokeo mazuri, panga muda wako vizuri. Na unajua kila mmoja, tajiri au maskini, tumepewa muda moja tu, na ni jinsi tunavyoutumia huo muda ndio utazungumza kama tutaweza kupata matokeo mazuri. Ukijua kutumia muda mzuri, utaendelea vizuri. Hivi tenga muda, panga muda wako mzuri, na ondoa woga katika yale yote unayoyafanya, na tafuta mawaidha, wasikilize watu. Ukijua kusikiliza, utajua kuamua. Ukijua kuamua, utapata matokeo mazuri. Na utegemee Mungu, na pia tenda kwa bidii na tamka ushindi. Hayo mambo sita nataka kuyakumbuka. Tamka ushindi, tenda kwa bidii, tegemea Mungu, tafuta mawaidha, toa woga na tenga muda vizuri. Ni matumaini yangu, mtu wa maana, kwamba wewe utafanya mambo haya ili uweze kufaulu. Ukiweka Mungu mbele, yeye ni siri, ni salama ya baraka. Asante. Naitwa Syaviha Mulengya. Tafadhali subscribe kwa channel yetu na sambaza huu ujumbe. Nimeshukuru sana.